Mnamo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2022, kama Mungu amenipa kumbukumbu vizuri, majira ya saa 3:30 kuelekea saa 4, makao makuu ya ofisi madogo ya chama Dodoma, tulizindua kampeni rasmi yenye slogan ya Mlete Mzalendo Twende Pamoja. Kampeni hii ilizinduliwa kwa maana sasa ya kuanza kuwakusanya wanachama wetu wale tuliokuwa tumewafuata mmoja mmoja, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Na kwa sababu kuna zuio bado la kufanya mikutano ya hadhara, sawa? Kwa hiyo tutazindua kwa kufanya vikao vya ndani vya halali vya kikatiba pasipo kuvunja sheria. Na wakati tunakwenda kuzindua kampeni yetu, pia tutakuwa tunakwenda kuandaa wagombea wa nafasi za udiwani, ubunge, serikali za mitaa, vijiji na vitongoji nchi nzima. Kwa hiyo kampeni hii sio kwamba imeishia Dar es Salaam. Tulianza Dodoma, tumekuja Dar es Salaam, na mtaona kwa nini tulianza Dodoma wakati makao makuu yako Dar es Salaam. Tulianza Dodoma kwa sababu ya kimkakati ya kichama na maamuzi yaliyokuwa yamekubaliwa na secretariat ya chama kwamba tukaanzie Dodoma, halafu ifuate Dar es Salaam. Tutakwenda mikoa mitano mikubwa Tanzania bara, halafu tutakwenda Zanzibar. Tukirudi Zanzibar tutaendelea na mikoa mingine, tutarudi Pemba na Unguja kwenye baadhi ya mikoa kwa kumalizia. Ratiba yetu inatuonyesha kwamba kuanzia sasa mpaka tutakapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tutakuwa tumefika maeneo yote ya kimkakati, tutakuwa tumefika wilaya zote na tutakuwa tumetembea mikoa yote, kwa maana nchi nzima tutakuwa tumemaliza. Lengo letu ni kwenda kwanza kuwafundisha wananchi elimu ya mpiga kura, elimu ya uraia, wajue thamani ya kura, ili tulete ongezeko la wananchi kwenye kupigaji kura. Hatuoni ni busara kama Watanzania milioni 21, 22 wanaandikishwa kupiga kura, alafu wanajitokeza watu milioni 8. DP tumekaa tumetathmini, tukagundua kwamba pana mambo ambayo wananchi hawajaelewa sawa sawa, na ndio maana tukaja na mpango kazi wa waratibu wako hapa, kina Mheshimiwa Sanga, kuna Haba yuko hapa na wengine walikwenda nchi nzima wamewaelewesha watu. Sasa tunakwenda kuwafundisha ni namna gani wawe wajue haki zao za msingi, kwa maana majumuisho yake ni elimu ya uraia, wajitambue, wajue thamani ya kura, na wakijua thamani ya kura obviously watapigia DP kwa sababu ndio wanajua kule kuna wazalendo. Na walikuwa wametumisi kwa kweli, ni miaka mingi tulikuwa tujaenda kuwakuta, lakini kila tulipokwenda walituambia, mlitutelekeza, tunarudi nyumbani. Mlitutelekeza, tunarudi nyumbani. Mnajua kwamba DP ndio baba wa vyama vya siasa nchini. Kwa hiyo watoto wamekuwa wakaota mabawa. Sasa sisi hatuchezi na watoto, tunacheza na wajukuu, maana wale ndio familia yetu. Kwa sababu inawezekana watoto tuliozaa sisi tukasoma baba zao, lakini wale wajukuu ni wa kwetu. Kwa hiyo tumekwenda kuwaona wajukuu zetu ambao ni wanachama wapya walioko vijijini, ngazi za chini huko, maafisa wangu wamefika huko. Na sasa tukaona ili tuwe na kauli mbiu ya kuwasogeza watu pamoja na waelewe kwamba leo DP wako sehemu fulani. Hatuwezi kusema saa ya ukombozi ni sasa, ambayo ni salamu yetu ya kawaida. Tukaja na kampeni sasa hiyo inayosema mlete mzalendo twende pamoja. Kwa hiyo tukienda Mwanza, nikienda hata kwenye radio nikikusalimia mwandishi wa habari nikisema tu mlete mzalendo twende pamoja, mwanachama wa DP anajua kwamba katibu mkuu yuko hapa na jambo lote linaweza kutokea wakati wowote. Lakini pia tukiandika kwenye social media mlete mzalendo twende pamoja Mwanza, wanajua kwamba sasa shughuli iko Mwanza au iko Kigoma au iko wapi. Na lengo letu ni kwenda kufundisha hiyo elimu ya uraia, lakini na siasa safi za kistaarabu. Tunataka kumshinda mtu akiwa anatabasamu. Hatutaki kumshinda mtu kwenye uchaguzi akiwa amekasirika. Yeye mwenyewe afike sehemu aone hapa mimi nimeshindwa, anacheka, anakunguta suruali na vitu vyake, anaondoka, anatuachia ofisi, tunaendelea kuchapa kazi. Kwa maana hiyo hatutanii. Waandishi wa habari, DP hatutanii na hatujaribu. Tumekusudia. Dhamira hiyo tunayo, nia hiyo tunayo, uwezo huo tunao, na nguvu hizo tunazo. Tunataka kurudisha siasa za kistaarabu mikononi mwa wazalendo. Wazalendo watawale taifa lao wao wenyewe. Wao wenyewe wajiamulie mambo yao, wapange mambo yao pasipo kuingiliwa na mtu yoyote, kama inavyozungumzwa kwenye
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dari Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi